Kutoka uwanja wa Amani Unguja visiwani Zanzibar, gemu ya Chipukizi dhidi ya Namungo imemalizika kwa sare ya kutokufungana ya bila bila, mchezo ambao unafanya kundi hili kuwa wazi kwa sababu mpaka sasa hakuna timu yote iliyofanikiwa kupata ushindi, Namungo leo akicheza mchezo wa kwanza. Hivyo Chipukizi ambao wamecheza michezo miwili na kutoka sare watalazimika kusubiri mchezo wa mwisho wa Namungo itakuwaje, na mara baada ya hapo ndio watajulikana nini nini. Lakini nikujulishe tu kwamba RGFR Amur goalkeeper Chipukizi amebuka man of the match, lakini ni goalkeeper ambaye amecheza vizuri sana, ameokoa michomo mingi sana, lakini kubwa ni kwamba anaamini au anaomba gloves za Manula na ndio anatamani si kuchezea kama zawadi kutokana na alichokifanya baada ya watu kumpa nafasi na kumuuliza ni goalkeeper gani ambaye yeye anamtazama.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia mchezaji bora katika mechi hii ya leo, na pia nishukuru familia yangu, babangu, familia yangu, wazazi wangu, dada zangu ndio walionipa motisha pamoja na wachezaji zangu, babangu mpaka saa 7 ananiambia kama mechi natoka man of the match. Na kweli nimeona na Allah kanijalia nimetoka man of the match.
Ulikuwa ni mchezo wa namna gani kati ya yenu dhidi ya Namungo?
Mchezo ulikuwa mzuri tu, Namungo ni timu kubwa, tumeheshimu, tunashambulia kwa wakati, tunarudi kwa wakati, tumewin mechi.
Ukuwa na wasiwasi wa aina yoyote kwa kutokana na washambuliaji wa Namungo kuwa na washambuliaji wazoefu na wenye hatari zaidi?
Sikuwa na wasiwasi huo kwa sababu nishacheza mashindano makubwa, nishaenda national team. Sikuwa na wasiwasi aina yoyote, niona mechi ya kawaida tu.
Tukitazama mashindano haya wa timu kutokea huko visiwani Zanzibar, mmekuwa mkitengeneza nafasi kwenye engo ya kutumia imekuwa ni tatizo kubwa. Nini ni tatizo?
Tatizo ni umakini tu, tunakosa umakini, tunakosa nafasi. Lakini zidi kupata umakini, basi mwalimu atalishughulikia, tutawini mwakani inshallah.
Ni kipa gani anayekuvutia zaidi?
Manula.
Kwa nini?
Prince Modo anacheza vizuri, alafu ni Tanzania 1, kwa hiyo lazima goalkeeper namba 1 Tanzania lazima nikae naye karibu nimwangalie.
Mtumie salamu.
Manula anakutumia salamu hii, mimi ni kijana nakufuatilia sana. Pia naomba kama utapata zawadi aina yoyote kwa hicho ulichokipata leo, naomba unitumie zawadi japo ya gloves. Ndio ndoto yangu, nilipenda ipo siku nicheze japo gloves za Manula alizochezea.
Kwa upande wa kocha wa Chipukizi, yeye ameomba ZFA pamoja na waandaji wa mashindano haya ni bora wangetangaza kanuni gani zitatumika endapo gemu ya mwisho ya Namungo itamalizia kwa sare kutokufungana. Je, ni timu gani itaenda? Kwa sababu timu zote zitakuwa zimefungana pointi, kwa sababu mpaka sasa katika kundi hili hakuna timu yoyote ambayo imepata matokeo ya ushindi. Hivyo anataka kujua ni nani ataenda, kwa sababu kila kundi anaenda timu moja. Hivyo angependezwa zaidi kama atafahamu kanuni mapema, kwa sababu mpaka sasa kanuni hazijatangazwa, na kwa kawaida huwa zinaanza kanuni ndio yanakuja mashindano, lakini kwa bahati mbaya yameanza mashindano, kanuni bado hajazifahamu. Hivyo anatamani kwamba basi hata kama wamechelewa, basi kabla ya mchezo wa mwisho wa Namungo ni vyema wangejua kanuni zipi zitatumika.
Kwa kweli mchezo ulikuwa mgumu, lazima tuwape heshima yao. Kipindi cha kwanza walikuja vizuri, waliweza kuutawala mpira, lakini kipindi cha pili kwa kweli tumekuja na mabadiliko ambayo yalikuwa ni chanya kwa kwetu, kwa sababu tumeweza kumiliki mpira takriban kwa kipindi chote cha dakika 45. Hapa issue ni kwamba hatukuweza kutia goli tu, jambo ambalo lilifikia mahali likawa ni urahisi kutia goli, kwa sababu tulipata clear chance tatu ambazo zilikuwa hazina utata. Lakini mwalimu kama mwalimu amemaliza kazi yake kuhakikisha kwamba timu inatengeneza nafasi, wachezaji kama wachezaji ni jukumu lao. Sasa na hii kama mnavyojua kwamba hii ni Mapinduzi Cup. Hapa ni mahali pekee kwenye daraja lenye masafa mafupi kabisa. Masafa yake ni mafupi. Mtu anafanya vizuri, mchezaji anajituma vizuri, anaonekana mbali, anapata faida kubwa. Kwa hiyo kwa kweli hii imebakia kwamba mtihani ni kwao. Sisi kama walimu tumejitahidi kutengeneza na kuweza kupata clear chance ambazo kwa kweli hazikutumiwa vizuri na wachezaji wetu. Hatuwalaumu, lakini ni changamoto kwetu kama walimu, lakini pia ni changamoto kwao sana kwa kweli.
Ni mashindano namna gani mpaka sasa tulipofikia?
Mashindano
Mapinduzi, ugumu wake ukoje tofauti na zamani?
au ugumu wake ni kwamba timu zilizochaguliwa takriban zote zikushiriki katika hizi sherehe zote zina uwezo mkubwa. Kwa hiyo timu zinasomana, kwa hiyo goli inakuwa si rahisi sana. Mara nyingi mechi ambazo nimeangalia yanapopatikana magoli na kwa mara nyingi ni uzembe wa magolikipa au wa mtu mmoja tu, lakini timu as a team kwa kweli watu wana play well.
Neno lako kwa mashabiki na wapenda soka.
Mimi naambia kwanza mashabiki kwanza wa timu yangu bado tungali kwenye mashindano, kwa sababu draw yoyote ya bila bila itakayoendelea kati ya hawa Aigle Noir na hawa Namungo, basi ni kwamba kundi hili bado linaendelea na mashindano, na waandaaji wajaribu kuangalia kanuni, na ndio maana katika mashindano yote kanuni huwa zinatangulia, baadaye ndio inakuja competition. Sasa kanuni hii hatujaiona, sasa hatujui kama maamuzi ikienda hivyo mechi, maamuzi katika kundi hili itakuwaje, labda watazingatia kadi, waliopata kadi nyingi au vipi, kwa sababu na itakuwa ni maonevu, kwa sababu kanuni hazipo wazi.
Kwa hiyo nadhani wajipange angalau basi kanuni itangulie angalau siku mbili kabla ya last match. Vinginevyo kutakuwa kitendawili kwenu waandishi, maana mtafika mahali mtakuwa hamna hata cha kuongea. Kwa nini huyu kenda? Kwa nini huyu hakwenda? Hayo maswali yapo na huenda yakatokea.